Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, oi, oi. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Ni wasaa mwingine wa kumsikiliza Fabidigo, Fabidigo mwenye sauti ile ya kufurahisha, sauti yenye mvuto, sauti ile ambayo itakufanya wewe ushibe kama ujala, na kama ujala uonekane umeshiba, na kama umeshiba uwe kama umevimbiwa kabisa. Ni Fabidigo mwenyewe ambaye kila siku nanisikiliza. Hapa nimeleta habari fupi na ya muda mfupi ambaye sasa unaweza kusema asante sana Mungu kwa kusubscribe YouTube channel hii ya Fabidigo TV ambayo inakujali muda wote na wakati wote. Leo ni habari ambazo zimethibitika kabisa. Habari hii inahusiana na Azam Football Club na msemaji wao na mambo yote unayoyajua wewe. Kwa hapa tukiwa tunataka tukupe habari ya Azam Football Club pamoja na Simba Football Club. Hii ni habari ambayo inahusiana na mambo fulani ambayo inahusisha dabi ya Mzizima ya Simba Football Club pamoja na Azam. Sasa sikiliza kwa makini, kama utakuwa umesubscribe moja kwa moja TV hii ambao unaangalia muda huu utakuwa umefurahisha sana, na kama utakuwa hujasubscribe basi subscribe. Utakuwa umesubscribe. Kwa sasa kama ulivyoona cover hapo juu kwamba inamaanisha kwamba mchezo wa dabi ya Mzizima kati ya Simba Football Club na Azam, yani kati ya Azam na Simba Football Club unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex. Azam Complex, uwanja uliopo kule Chamazi jijini Dar es Salaam, Mbagala kule. Ni uwanja wa Azam Football Club, milikini Azam. Lengo la kupeleka kule mpira ni kwa sababu ya Azam ndo wenyeji wa mchezo huo, na kutaka kuelewa kwamba huo mchezo unataka kuchezwa pale ili kuboresha maneno ya kwamba mwenyeji ndo anaweza kuchagua uwanja wa kuchezea, kama vile Yanga alivyochagua uwanja kwenye dabi ya Kariakoo kwamba Simba na Yanga wakachezee kule Zanzibar. Basi Azam Football Club leo wamekuja na taarifa ya kwamba wao mchezo wao wa Simba Football Club ambao ni mchezo mkubwa ambao wataupeleka kule kwenye uwanja wa Chamazi, ambapo wanasema wamewaandikia bodi ya ligi barua, lakini tayari bodi ya ligi wameshathibitisha na kwamba ameshawaruhusu Azam kwamba wapeleke uwanja huo, wapeleke kuchezea kule wanakotaka wao, na uwanja wa Azam unaruhusiwa kuchezea mechi kubwa na ndogo, kwa sababu hata kwenye hatua kabla hawajaenda kwenye makundi wanaruhusiwa kucheza katika uwanja wa Chamazi, na walikuwa wanachezea uwanja huo wa Chamazi. Poa. Kwa kama hivyo basi tumekuletea habari kwamba ni jambo jema kuona kwamba Azam wana mamlaka pia wa kuweza kuleta mchezo sehemu fulani. Sasa komenti nyingi za watu zimekuja, kwa nini Yanga Football Club na Azam walichezea sehemu ambapo sio uwanja wa Azam? Yani wenyeji walikuwa ni Azam, lakini Yanga wakalazimisha kwamba mpira uende ukachezewa uwanja wa Taifa. Haya, komenti hiyo ni kwamba vitu vingine tunajibu kulingana na mpira wa Tanzania. Unajua, unakumbuka kwamba Yanga ndio waliomba wakachezea sehemu fulani, lakini haikuwa game lao, yani hawakuwa wenyeji wao. Sasa ya ndani zaidi ni kwamba TFF walishindwa kuongea, TFF walishindwa kusema mambo yoyote ambayo yangekuwa mazuri. Walitakiwa wasimamie kuwasimamia Azam kwamba mechi itakuwa nzuri, yani kwamba mechi itakuwa nzuri uwanja ukichezewa wa Azam. Kwa hiyo basi Yanga walifanya ukatili wa kuwalazimisha TFF kwamba mchezo ukachezewe sehemu fulani ambako ni sehemu ya uwanja wa Taifa, yani Benjamin William Mkapa, uwanja ambao Azam hawakutarajia na hawakufurahia. Ndio labda matokeo yakatokea suluhu ya kutofungana.
Goli lolote, ambapo Azam kocha wao ambaye anaitwa Ibenge aliongea sana kwamba hajapendezewa na maamuzi ya TFF kwamba kwa nini Yanga Football Club ndio wachague uwanja wakati wao ndio wenyeji. Cha kushangaza au cha kufurahisha ni kwamba hii mechi ya Simba na Yanga na Azam ni mechi kubwa kama vile ilivyokuwepo Yanga na Azam. Sasa inaonekana kwamba Simba wamekubali kwenda Chamazi, na kama wamekubali kwenda Chamazi ndio hapo wanajifikiria kwamba je, Simba ni timu ndogo na Yanga ni timu kubwa? Inakuja kuonekana kwamba kuna siasa ya football kwamba unajua Simba na Yanga ni watu wanaokomoana. Inawezekana chini ya carpet na hivi sisi tunavyofuatilia, inawezekana kwamba Simba baada ya kuona Yanga wamejichagulia uwanja wa Mkapa, wenyewe Simba wakakubali kwenda uwanja wa Chamazi ili waonekane kwamba wanamwachia mwenyeji ndiye achague uwanja, kwa sababu kama Simba alikubali kwenda kule Zanzibar kwa ajili ya kucheza mpira na Yanga, wakati Yanga ndio walipeleka mechi kule, waliheshimu kwa sababu walijua ya kwamba wakienda kule watakuwa ni wageni wa Yanga Football Club, kwa sababu Yanga Football Club ni timu ambayo walikuwa ni wenyeji wa mpira ule ya dabi ya Kariakoo. Sasa inaonekana kwamba Simba wanataka waoneshe timu zingine kwamba wao wanafuata sheria. Kwa hiyo kauli iliyokuja hapa, naweza kukwambia ukweli kwamba Azam Football Club wamefurahishwa na kutokuwepo na maneno mengi mengi kama mechi ya kwanza ya Yanga na Azam ilivyokuwepo, kwamba yani mchezo utakuwa Mkapa au utakuwa Chamazi, na inaonekana msemaji wa Azam amefurahishwa sana na benchi la ufundi la Simba kutotaka kuleta maneno maneno kwamba uwanja au mpira ukachezewe kwa Mkapa. Taarifa ni nzuri zaidi pale unapoona Simba na Yanga zinapishana. Kupishana kwao ni kufanya kazi, ni kufanya vitu vice versa, yani kinyume. Kama mwenzake amefanya hivi, yeye anataka aonekane mwema, na kama huyu amefanya hivi, yeye anataka aonekane mwema. Huo ndo utani wa jadi ambao unaasili ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo timu ndogo kila siku zinaumia. Habari hii niliyokuletea ni habari ambayo inahusiana na ukweli kwamba kocha wa Azam aliumia sana pale ambapo aliona kwamba timu yake ya Azam imepelekwa katika uwanja ambao haujazoeleka kwenye mechi nyingi ambazo wanacheza wao kwenye michuano mingi. Aliongea kwamba hajafurahishwa kwa sababu yeye ameshazoea kucheza kwenye uwanja wa Chamazi, na kiufundi zaidi kwamba aliona hawajafanya fair TFF kuwaleta uwanja ule, na sasa hivi kocha Ibenge atakuwa amefurahishwa sana na viongozi wa Azam kufanya mchakato wa kuipeleka Simba Football Club katika uwanja wa Chamazi. Na uwanja wa Chamazi bado unaendelea kuwa ni mzuri kwa sababu bado uko vizuri, unatunzwa vizuri, unamelemeta, na Simba wako tayari kucheza hiyo mechi tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026, ambapo hapo Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV tutakuja huko au tutaenda kule, tutakuwa live kufuatilia mpira kati ya Azam na Simba Football Club, ambapo Azam atakuwa ni mwenyeji. Cha zaidi ni kwamba msemaji wa Simba Football Club habari hiyo wakati imemfikia wala kuona tabu, akaona ni vema kuripoti mapema kuthibitisha kwamba mechi itakuwa Chamazi, wala sio shida, kwa sababu yeye anahitaji kuifunga Azam akiwa nyumbani kwao, sio singizia kwamba amefungwa akiwa uwanja wa Taifa. Mechi ya kwanza Simba Football Club walivyocheza na Simba ilikuwa wamechezea uwanja wa Mkapa, na hiyo mechi mwenyeji alikuwa ni Simba na Azam walishinda magoli 2-0. Ni mchezo ambao unafurahisha sana Simba na Yanga pale wanavyokuwa wanapishana kwamba huyu aende hivi na huyu aende hivi. Kwa hiyo sasa hivi wanaonekana wanafuata sheria na kutowaingilia Wenzao kwenye sheria ni kwamba Simba ndo wanaonekana wanafata sheria kwa sababu wao wanakubali kwenda kwenye uwanja wowote ambapo mwenyeji atakuwa amechagua, lakini Yanga wanaonekana kwamba ni wababe wa michuano hii, kwamba hawataki kufuata sheria za mwenyeji, kwamba tunataka kucheza sehemu fulani, kwa sababu kama tunaangalia kuna timu inaitwa Prison, Tanzania Prison ililazimishwa na Yanga ili wachezee Dodoma, wakati Prison walitaka kwenda kupeleka mechi yao ile kwamba wakachezee Tabora katika mkoa wa Tabora, lakini Yanga walisema uwanja ule sio mzuri, wakalazimika Tanzania Prison kucheza uwanja ambao hautaki. Kwa hiyo basi hii inatufundisha nini? Inatufundisha siasa za bongo katika mpira wa Tanzania. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike, kucomment Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.